Baba, sikiliza nikwambie. Mimi ndo baba yenu. Na mimi ndo mwenye maamuzi ya mwisho kwa binti yangu. Nachokisema ni kwamba huyu bado mkeo. Yote aliyafanya kibinadamu yanawezekana, japokuwa amemkosea sana Mwenyezi Mungu. Sasa basi, huyu ni mkeo na utaondoka na mkeo.
Siendi baba.
Eh?
Hivi majibu wewe unamjibu nani wewe? Eti unamjibu nani? Huyu ni nani kwako? Nyoko.
Sikiliza nikwambie. Tena nisikilize kwa umakini wa hali ya juu. Haya ninayoyasema sasa unatakiwa uyatekeleze. Yule ni mumeo.
Junior, sikiliza nikwambie. Huyu ni rafiki yangu. Sawa, huyu mimi shemeji yangu. Lakini mpaka hapa tunavyoelekea kwamba huyu anazingua. Kwa sababu mimba ametoa. Na wewe umejishusha, umeamua umsamehe, lakini mwisho wa siku anaonesha hana hata dalili ya kufanyaje ya kulijutia hili jambo. Wewe cha kufanya, kwa sababu yeye anang'ang'ania talaka yake, mpe talaka yake tuondoke. Mpe talaka yake tuondoke, tunakaa tunafanya nini sasa?
Basi nimekusikia.
Basi.
Nimesikia. Yote mimi nimesikia. Mzee wangu, mama, kuanzia leo, kuanzia sasa hivi, ASIMWE sio mke wangu tena kwa talaka moja.
Ina maana haya ndio ulikuwa unayataka, si ndio? Unakuja kuachwa mbele yetu sisi, mimi na mama yako. Tutaona akili gani? Una akili gani mimi nakuuliza? Unaona?
ASIMWE mwanangu. Hiki ndio ulichokuwa unakitaka. Kutuaibisha sisi wazazi wako. Kweli?
Ndio nilikuwa nataka.
Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Nenda uende. Na uende.
Please. Hey, Asimwe, Asimwe.
Nikitoka huko nje, kila mtu anamwita mwanaye. Mimi muda sina hata mtoto wa kumtuma.
Hebu jaribu kitu kimoja, eh? Sasa kipenzi changu. Hebu ita mwanangu Junior. Ita basi kwanza, ita kwanza. Ita.
Mwanangu Junior.
Abe mama. Hivyo wanaitikaga abe au na? Wanaitikaje wa kiume?
Na.
Na mama.
Bwana mimi sitaki.
Bwana niagize sasa kule. Unajua kwa nini mke wangu nimekwambia hivyo? Kwanza kabisa, ingekuwa tulienda hospitali tukakuta kwamba kuna mmoja ana shida, ingekuwa na shida kwako ingekusumbua kichwa, si ndio? Lakini tumekwenda tumepima, wote tuko sawa. Na wewe si uliona? Maana yake kama tatizo alipo kwetu, basi tumwachie nani sasa mwenye tatizo? Au tuseme ni Mungu? Hapana. Kwa sababu Mungu anatoa kila kitu kwa sababu na kwa wakati wake. Labda ikute huu muda ambao tumekaa, ikute angekuletea, usingeweza kumlea kwa sababu ulikuwa bado unaona deka. Aungedeka wapi kama angekuja? Tuendelee kuwa na subra, atatupatia. Usisahau hilo.
Unajua nini? Ukienda kazini mimi nakuwa mpweke. Sina hata mtu wa kuongea naye humu ndani.
Sawa. Kuanzia sasa hivi nitakuwa nikienda kazini na kuweka video call, naona kwa ndani sio na wifi, kwa nakuwa unaniona pale, nakuwa nakufanya unakutishia tishia. Alafu unakuwa pale unacheka cheka pale, mimi nakuwa mdoli wako, sio? Kwa unaonaje hapo? Bwana. Ukiwa unaona mimi kila saa tayari ushapata mtu wa kuongea naye, si ndio? Si sawa mamangu, eh? Alafu kingine, ukifika wakati ule ambao Mungu anataka kutupa watoto, tulimuomba na tunaendelea kumuomba kwamba atupe mapacha wanne. Wakati wa Mungu ukifika, tazama pacha wa kwanza, pacha wa pili, pacha wa tatu, itakuwa pacha wanne, itakuwa jumla za watoto 8. Si unaona itakuwa vizuri? Alafu mapacha wa kwanza wawe wa kike, wa pili wa kiume, pacha wa tatu wa kike, pacha wa nne wa kiume.
Lakini yote kwa yote, wewe bibi wangu, amini kwamba nina furaha na wewe, kupenda. Hii miaka 4 ni kama siku 3. Alafu kila siku nazidi kuwa mrembo.
Watakupenda siku ukiwa nacho, ukiwa huna wanakung'onga. Hey. Asimwe, asimwe, asimwe,
Shoga yangu. Yaani safari leo ina mkosi. Yaani kwa lugha nyingine naweza nikasema leo bwawa limeingia ruba.
Kwa nini tena?
Yaani hapa ninapokuambia bi mkubwa yupo kwenye gari anakuja. Haya, sisi tukitoa kwa zetu tukienda huko. Kwanza naona kabisa hii safari leo tuihairishe. Alafu mimi nishachoka bwana. Waganga wako wote unanipeleka matapeli. Tumeenda kwa waganga ngapi? Kila mganga unanipeleka hamna maajabu. Kila mganga unanipeleka hamna maajabu. Kwa hiyo shoga yangu, mama leo anakuja, siwezi kutoka. Siendi popote, niko hapa namsubiri bi mkubwa afike. Kwa hiyo shoga yangu, swala la kwenda kwa mganga leo limekufa.
Kwa hiyo nataka useme tena wewe na ganga tena basi.
Basi shoga yangu. Alafu hata hivyo shoga yangu, akija kusikia shemeji yako na hivyo vitu hapatani navyo kabisa.
Basi sawa, haina shida. Kama mwenyewe umelizia masauti na waganga tena basi. Nitasema nini tena mimi hapa? Sina kingine cha kusema. Nataka nirudi kwako kijijini kwetu, si unajua tena. Nifanyie mambo yetu yale.
Wewe tena. Yaani bila mimi utoboi. Haya, unataka nini?
Shoga yangu, kijiji kizima najua mimi nipo kwa simu, afu narudi hivi hivi. Si utanishangaa?
Haya, sawa. Mimi najua vijana vangu vya ndani havitakuingia. Hapa cha msingi nitakupa hela upitie sokoni, sijui madukani huko, ukanunue kitu chochote unachokitaka urudi nyumbani shoga yangu.
Ndio maana nakupendaga.
Haya. Kwa hiyo tumekubaliana.
Sawa.
Cheni.
Ulisaka sana mutoto wa waganga wa kificho, leo una ujauzito.
Ila sasa mama, ni kitu kimoja unachoniuza. Hapa unaweza kuniambia kesho naondoka. Iko tu.
Yaani kama vile uko moyoni mwangu. Hata sio mkaaji, kesho tunaondoka.
Yaani iko tu mama, mimi ndo muda mwingine mimi nataka kudeka Unipikie vile vyakula vyako vya chukuchuku.
Usijali.
Ndo namkimbilia basi simu ya.
Wala sio basi, mimi nawahi mifugo yangu. Kwanza nashukuru ile misaada mnayotupa. Kwa kweli inatusaidia. Sasa hivi pale nyumbani nafuga.
Na
Na hasa kinachonirudisha nyumbani mifugo yangu shoga.
lakini baba si yupo.
Yeah. Babako akishaenda kwenye kahawa, kuku wangu anabakia peke yake, bata wangu anabaki peke yake. Ila yote kwa yote nimefurahi sana. Yaani mmenifurahisha sana sana sana, na hasa mumeo, kwa sababu unajua sisi wanawake ukikaa sana kwenye ndoa alafu hujapata mtoto unaanza watu sijui watanionaje, unajifikiria sijui nini itakuwaje, lakini mumeo hana wasiwasi kabisa. Ila kinachonifurahisha ni baada ya nyinyi kwenda hospitali na kila mmoja akaonekana yuko sawa. Hicho tu. Kwa hiyo siku zote Waswahili wanasema wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Kwa hiyo mimi naamini kuna dume linakuja.
Yaani
Naolewa muda sio mrefu.
wewe tena. Baba simu atakunyonga. Sasa kwa hiyo baba yeye atakuja lini?
Baba yako siwezi kusema atakuja lini. Nikienda nyumbani ndio tutajua kwamba na yeye atakuja lini. Lakini kwa sababu si longalonga umeshanunulia, kwa hiyo tutaongea.
Basi mamangu. Kwa sasa unakula nini leo?
Vyakula vyenu vya mjini vitamu vitamu, lakini sitaki wali. Kwa sababu wali ndio kila siku nakula na mume wangu.
Wewe tena. Kwa nikupikie nini? Chips au?
Si vyakula vya mjini.
asimwe,
Mama samahani, nafikiri unaweza ukawa muda sahihi baada ya kuwa umeshapata chakula cha jioni. Nafikiri unaweza ukawa ni muda sahihi wa kujadili ile jambo ambalo uliniambia kwamba ungependa kunishirikisha ama tulijadili, kwa sababu pia nahitaji nikapumzike, nimechoka. Lakini pia na kesho uliniambia kwamba ndio unasafiri kurudi nyumbani.
Hamna shida mwanangu, ila nimefurahi sana, nimefurahi mno jinsi mnavyoishi. Yaani isije kuwa mnanionyesha tu kwa sababu mi nipo, kumbe nikiwa sipo kunakuwa na purukushani za hapa na pale, lakini siamini kama zipo hizo. Na kikubwa zaidi unajua sisi tunapokuwa wazee tunatamani wajukuu, tunatamani sana kuwa na wajukuu, hasa mimi na mama yako tunatamani sana kupata mjukuu. Ndio maana tukashauriana tuje tuwape kama ushauri kama itawezekana. Mmeniambia kwamba mmeshapima mko sawa. Sasa kama inawezekana, wanangu, tuangalie na upande wa pili, yaani tuangalie kwenye kienyeji, kwa sababu nayo pia huwa inasaidia.
Sawa, mawazo yako mama ni mazuri na yanapaswa kuheshimiwa, kwa sababu pia tunajua kwamba unatuwazia yaliyo mema na unafahamu kiu yetu ni nini, tunataka nini, na wote tupo kwenye njia moja.
Sawa sawa.
Lakini tunavyoamini kitaalamu, kuna njia ya kwanza ambayo tayari tumeshaitumia. Sasa nafikiri tulipaswa kufuata njia namba 2 kabla ya hiyo namba 3, ambayo namba 1 tunajua mnakwenda mnapimwa afya, mnapimwa mmoja baada ya mwingine, wote wawili. Baada ya hapo inajulikana kwamba kama tatizo lipo kwa mmoja ama tatizo lipo kwa wote ama tatizo hakuna kabisa. Na kama ambavyo tulikuambia pale awali, kwetu hakuna tatizo kabisa na vipimo vilikuwa vinaonyesha hivyo.
Sawa sawa.
Sasa tupo kwenye hatua ya pili ya kuamini kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ambayo ndio njia ambayo tupo sasa hivi, ambayo tunaamini kwa wakati wake, kwa majira yake atatupatia kile ambacho anahisi kwamba kinafaa kwetu kwa wakati huo. Pia isitoshe, hapa tuliko tuna furaha sana. Tuna furaha kweli kweli, yani tupo vizuri, mambo yanaenda vizuri kama ambavyo umetuona, nyuso zetu zimejaa tabasamu, bashasha. Lakini pia ukimwangalia binti yako kanazidi kupendeza, yani maana yake tumeridhika, tunafurahi, tunasubiri kwa wakati wake, tunaamini kwamba atatupatia. Hebu tubaki hapo kwenye njia namba 2, alafu tuione matokeo yake.
Sawa sawa. Sio wazo baya. Na Waswahili wanasema subira yavuta heri. Hauishii hapo tu, wengine wakasema kila mwenye kusubiri yupo karibu na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo acha tuendelee kusubiri kudra za Mungu, tutapata wajukuu. Naamini tutawapata.
Kwa tunaamini katika ile njia ya pili ambayo ndo tunaisubiri, tupo kwenye subira kutoka kwa Mungu.
Sawa sawa.
Ndio hilo mama yangu.
Yaani
Au mwenzangu wewe unasemaje?
Wewe ushasema tena, mimi nitasema nini?
Limekaa vizuri? Safi. Alafu inabidi ulete kakike kenye mashavu kama ya kwako.
mwanangu, mimi nataka wa kiume ili nipate mume.
Wewe unasemaje?
Mimi yoyote.
Safi sawa. Ungekaa upande wangu sasa. Ndio hivyo mama, lakini pia tukutakie safari nzuri yenye utulivu, safari njema, na nafikiri itabidi umfungashie mama zawadi vingi vingi, kisha akienda kule wakafurahi.
Sawa.
Umetoka mjini, si ndio?
Sawa.
Haya mama yangu, nashukuru sana.
Nashukuru sana.
ASIMWE.
Mume wangu. Sasa hata ukikaa na mawazo hivyo ndio utapata solution kweli? Yaani mimi ninachokiona sasa hivi, tukae tujadili tunafanya nini, kwa sababu wametugia wiki 2. Sasa wewe unavyozidi kujiweka hivyo, Utashangaa hizo wiki mbili zimefika na hatujui tunaenda wapi.
Wiki mbili sio nyingi kama ambavyo unaweza kuzizungumza, chache mno. Tena ukizingatia hatuna kitu, hatuna chochote. Nyumba ni ya kwao, gari ni la kwao, tulicho nacho ni nguo zetu tu peke yake. Hatukuwa tumejipanga kwa chochote, kwa sababu hatukujua ambaye anaweza kutokea.
Ni sawa mume wangu. Kwa sasa hatujui tunaenda wapi. Lakini sasa hivi nikuulize, ukikaa hivyo na mawazo ndio utajua unaenda wapi? Eh? Maana mwenyewe umesema wiki mbili si nyingi wala si ndogo. Je, ukikaa hivyo na mawazo ndio tutajua tunaenda wapi? Kikubwa tushirikiane hapa, tutafakari, tujiulize tunaenda wapi. Basi
Ni kweli unachokizungumza. Niliweza kufikiri, niliweza kuwaza, nikapata majibu ambayo hata mimi sikuyafurahia, kwamba sehemu pekee ambayo tunayo ya kwenda ni kurudi kijijini, kutoka kuvaa suti, kunyonga tai, mpaka kurudi pale kijijini, kitu ambacho kichwani kwangu hakiji kabisa. Lakini pia sio mimi peke yangu, pamoja mwenzangu Mr. Mkumbi, wote tumetoka kijiji kimoja, leo tunarudi tena kijijini pamoja. Kinachoniumiza zaidi ni kwamba hatujaiba, kosa ambalo limetuondoa kazini, kosa la wizi ambalo hatujaiba. Ni binadamu tu wenye hila zao, wametengeneza waliowatengeneza, leo hii yamekuwa haya kwenye maisha yetu.
Mume wangu, mimi najua naona kabisa hapa hamna shida. Kutokana na nini? Kikubwa tushajua tutaenda wapi. Ushaelewa? Kikubwa tumejua tunaenda wapi. Huwezi jua Mwenyezi Mungu ana rehema zake. Kwa nini amefanya hivi, yeye ndo anajua. Manake pia hata dini zinatuambia. Ukiona shida zimekuandama basi jua neema ipo karibu. Umeona? Usijali mume wangu. Tutafute subira tu. Kwa hiyo tusikate tamaa. Lazima kuna kupanda na kushuka. Riziki inakuja kwa mduara, inazunguka. Leo haiko kwetu.
Hofu yangu ya kwanza ilikuwa ni wewe kuridhia, ila kama umeridhia hakuna budi, lakini pia nazidi kukupenda. Natamani upendo ulionionyesha ukanionyesha na kule tena tukaendelea kushikamana. Hiyo pia ndio ilikuwa hofu yangu.
Usijali mume wangu. Mimi niko pamoja na wewe. Yaani kwenye kila hali niko na wewe mume wangu. Usijali.
Huo ni mwanzo tu wa series yetu hii ya Talaka Yangu, ama unaweza kusema ASIMWE. Kama tulivyoona Junior na ASIMWE wanataraji kurudi kijijini baada ya wao kufukuzwa kazi. Nini kitakachojiri kijijini baada ya wao kurudi huko na mume kukosa kazi? Ni kuombe tu endelea kufuatilia channel yangu na endelea kufuatilia series hii ya Talaka Yangu ama ASIMWE. Ndugu yako hapa Mkumbi SK. Kwa wale ambao mnaangalia binti yangu, najulikana kwa jina la Ba Mdogo Mkumbi ambaye ni baba yake mdogo na Mdori. Episode ya 57 ndio nilimteka yule Karobo, na hii ndio channel yangu official. Kwa hiyo utapoangalia binti yangu hakikisha kwamba pia unaangalia na hii kwa ajili ya mambo mengi mazuri ambayo ndo Tulishayaanza kuyafanya na sasa tunaendelea tu. Kwa hiyo nimewaletea series hii hapa ambayo itakuwa na episode chache sana. Fuatilie, uangalie, na lakini series nyingine ndefu zitakuja huko. Kwa hiyo usisahau kushare, kutoa comment zako, lakini uwe una subscribe ili uwe wa kwanza kupata kila ambacho tutakituma katika channel yetu. Asante sana, na ndani ya siku mbili hizi nitawekea mwendelezo wa Talaka Yangu ama ASIMWE. Muwe na wakati mwema na wapenda sana, na ndo kwanza moto tumeuwasha. Shukran sana.